Na jambo lingine kwamba kawaida kifo ni kitu cha kawaida, lakini kinachoumiza ni kwamba mtu amekufa, hata nyumba hauwezi kwenda kumpa pole. Hiki kinaumiza.
Sasa mimi kwa mle mle ndani nikazunguka kwa dirishani, nachungulia maji kasi yanatoka huku, magogo mawe yanakuja kwa kasi.
Tulipata shida sana, maana huku ni mtoto, huku ni wewe, huku ni tope, ufunge mlango, ushikilie madirisha. Bahati nzuri akaja mtu akaja akaniokoa.
Ilikuwa ni siku ya majonzi kwa ndugu, marafiki na taifa kwa ujumla. Mengi yalipotea. Zaidi ni maisha ya watu 89.
Nilipofika tu kwenye maji, kufika nikakutana na vijana watatu. Asema baba, baba vipi? Nikamwambia bwana kijana ameenda. Asema jua kuna kijana huyu hapa tumemtoa hapa sasa hivi. Ndio nikaenda nikamkuta ndio kijana wangu ndio alitolewa wa kwanza hapo karibu na Rode kwa upande wa mashariki. Basi.
Ndio sasa nikapata taarifa kwamba familia yangu imesombwa yote, watoto walikuwa watatu, na katika hao watoto watatu mmoja ndo nikamkuta ni majeruhi, alikuwa Tumaini.
Wengine waliokolewa wakishuhudia ndugu zao wakipotea milele, wao wakibaki na majeraha.
Pale ndani tulikuwepo watu wa 10. Wenye katikati ya watu wa 10 tumeponea.
Mlima Hanang una urefu wa mita 3420. Mlima huu una asili ya volkano na miamba laini. Pembezoni mwa mlima huu kuna miji midogo ikiwemo makao makuu ya wilaya Hanang, yani Katesh. Maeneo mengine karibu na mlima ni pamoja na Gendabi, Giting, Nangwa, Barjomot na Gidewari. Msimu wa mvua wa mwaka 2023 ulianza katika eneo hili kama ilivyo maeneo mengine, huku kukiwa na tahadhari za mvua za El Nino. Usiku wa kuamkia tarehe 3, siku ya Jumapili, mvua ilinyesha mlimani.
Siku ya tukio kweli tulibahatika kupata mvua usiku. Ilianza mvua saa 5 mpaka saa 11. Haikuwa mvua ya kutisha, kuna mvua ya wastani nzuri, ila kubwa kidogo.
Karibu na mapambazuko, ikiwa wengine wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai kuona siku nyingine, hali ilibadilika. Sauti zenye mtikisiko usioeleweka ilianza kusikika.
Kwenye saa 12:30 mimi nilitolewa na sauti ya kitu. Kitu lililia puu, kama gari, kama ndege na mirusi kwa juu.
Baada ya muda usiozidi dakika 30, mambo yalibadilika. Udongo, matope na mchanganyiko wa ujiuji wenye mawe na miti ulivamia makazi ya watu.
Niliposimama pale, tukaona kitu kinakuja imetokea kwenye zile miti. Sasa nikaona kitu linakuja jeusi, alafu mbele kuna moshi, vumbi, miti. Sasa nika nyumba ya kijana wangu iko pale chini. Nikaanza kupiga mayowe hapa na mama na watoto. Sasa saa 12:30 ina maana wengine bado hawakuamka.
Kufika saa 12:30, nikasema sasa mbona ni kama mvua mbona ni kama kuna upepo, kama vile mtikisiko, kama tetemeko hivi kwenye nyumba. Nikasikia bati inajigonga. Nikajisikia ni kama vile niko kwenye trailer ya trekta tupu pale, ni kama natingishwa. Mpaka nikasikia kuamka kwamba nafuu niamke, ni tetemeko. Nimejaribu kuamka hivi tayari nikasikia ikapigwa ukuta. Kuna ligogo kubwa pale nyuma ikapiga ukuta. Ilipopiga ukuta, ingine gogo ikapiga tena ukuta. Ukuta akanidondokea. Ilipondondokea ndio nikaona uwazi pale, nikakuta kitu kama wingu pale juu ya miti. Hapo kulikuwa na miti mikubwa ya asili inaitwa mikuyu hapo. Kuna miti ya kupandwa kama eucalyptus hapo, hapa ilikuwa ni miti. Nilipoona kwamba mbona, nikakuta kitu kama wingu, alafu ni uji inashuka. Inashuka, yani iko juu kabisa, mimi naitazama namna hii. Wakati ilivyoniangukia ukuta namna hii, nilivyoona sasa katika kusukuma ukuta kupata balance ya kutoka, ndio maji yanaingia hapo ndani.
Imepita kama dakika 15, mimi mwenyewe yakanifikia. Nilitoka nje kama hatua 15, nikakutana na utope. Ilo tote limekuja kama utando. Nikaangalia ni nini? Inakuja slowly sana kama
Katika mkasa huu, wengi walioumizwa ni wale waliopoteza maisha ya wapendwa wao, baadhi bado wakiwategemea.
Sogea hapo katikati ya tent, yupo mtu wa Red Cross pale. Kuna mwili kama unatafuta mwili wa mtoto anayekadiriwa kuwa na miaka 8. Kama unatafuta mwili wa mtoto anayekadiriwa kuwa na miaka 8, ni binti wa miaka 8. Kama una mwanao ambaye ana miaka 8, naomba sogea hapo. Kuna mwili unahitaji utambuzi, naomba sogea pale.
Lakini wengine walipata hasara za kiuchumi. Katika mji wa Katesh, wafanyabiashara waliathirika. Wengi walipoteza nyumba, wengine mazao yao, wengine bidhaa zao. Baadhi ya nyumba zikajaa matope, magari yakaharibika, magala yakabaki na matope, maduka nayo yalijaa tope. Emmanuel Tarmo Pareso ni mmiliki wa nyumba hii hapa Katesh A. Yeye anasema hakuna kilichobaki katika nyumba hiyo iliyokuwa na wapangaji zaidi ya 20.
Kwa haya yote yaliyotupata, maana hao waliokuwa wanaishi humu ndani, yale yote waliokuwa wanategemea, iwe hela iwe nini, vyote vimesombwa na maji.
Wamebaki watu kama watu. Kwa hiyo tunaiomba serikali itusaidie katika hili, maana hii hasara iliyotokea hapa watu hawana namna. Kama huyu mpangaji unamuona hapa, ndio huyo ameondoka tu na nafsi yake, vyote vimebakia humu humu, vingine vimebebwa na maji, hakuna kilichobaki humu ndani. Watu wameondoka kama walivyo.
Kwa sasa wapangaji waliokuwa wanaishi hapa hawajulikani walipo.
Hao waliokuwa wanaishi hapa, baada haya yote kutokea na imeonekana kwamba makazi yetu sasa hayafai tena kuwa makazi, watu wamesambaratika. Kwa hiyo hatujuani. Unapotuona hapa sisi ni family member, tumejiorganize kwamba sasa tutafanyaje.
Emmanuel anasaidizana na ndugu zake kutoa matope yaliyojaa katika nyumba hii. Baada ya kukaa hapa kwa angalau dakika 20, mpangaji mmoja aliyekuwa anaishi hapa anafika. Ni Emmanuel Mhoji, baba wa watoto wawili. Siku ya tukio, Emmanuel alikuwa hapa.
Kuna vijana wale walipanda hapa juu, wakapanda wakawa wamekaa hapa hivi. Wamama wote na watoto wamejikusanya hapo hivi. Mimi nikapanda hapa na mimi nikapanda juu hapa nikazunguka mpaka kule mwisho waliko wale watu waliojikusanya pale chini. Tukaanza kushika mkono mmoja tunatoa juu. Mimi nilitoa watoto wangu wawili tukakaa juu ya bati. Wamama wote tukawatoa, akabakia mke wangu chini. Kuvuta mkono tukavuta ikashindika, tukamvuta tukavuta ikashindika. Akashindwa, akasema niacheni. Akaja mama wa pili waliokuwa naye hapo chini. Tukamvuta tukamvuta ikashindikana. Vuta zaidi ya watu wanne, tuko juu ya bati, yuko chini. Ikashindikana, akasema tuacheni sisi hapa.
Baada ya masaa takriban 5, mke wa Emmanuel aliokolewa, huku wakipoteza mali yao.
Kwa hiyo mimi hapa nilitoka mimi na familia yangu na nguo ambazo tulikuwa tumezivaa. Sitatoka na chochote. Nikaenda kuazima t-shirt hii. Hii swali ndio nitoka naye hii. Nimeifua kama mara mbili mpaka leo hii. Viatu hivi nimeazima, sijatoka na chochote mimi na familia yangu. Familia yangu sasa hivi naishi huko juu Tumaini. Mimi naishi kwa ndugu yangu huko sehemu inaitwa Gedango Nyi. Ndio maisha naishi hapa. Nimerudi niangalia hata nitaokota hata kapea moja ka kiatu. Hata vipia viatu watabadilisha watoto au hata mimi nitapata. Ndio kitu nisha nirudi sasa nje niangalie hapa hivi. Kwa hiyo mimi sijatoka na chochote, tutoka sisi tuna familia basi.
Emmanuel anasaka chochote kilichobaki katika matope haya. Hali hii sio kwa Emmanuel tu. Christina Aniseki ni mkazi wa Kateshi. Bibi huyu wa miaka 60 pamoja na mume wake wamepoteza mali zao katika mkasa huu.
Sasa mzee akasema ngoja nikachungulie mle ndani, labda kuna nafuu. Kumejaa, hamna kitu, viko vyote kwenye matope mpaka sasa hivi. Chungulia kwa pembeni kwa sijaangalia, kumbe yale maji yalienda kubomoa kwa wapangaji kote. Store ya mahindi gunia 10 hamna, gunia la ulezi, maharage ilikuwa debe 3 tumenunua ya mbegu, mifuko 20 ya mbegu hii ya kwenda kuotesha hamna. Yako yamerundikwa huko kwenye matope yamejaa. Sasa mzee yeye anasikitika, asema hata kufa naweza nikafa. Hela yenyewe hii nishakopa ya kwenda kulimia milioni 3 ilikuwa ndani. Na kule shambani alikuwa amesha lima eka kama 4. Sasa hela huna, chakula hamna, jiko hamna, utapikia wapi? Utaingia wapi?
Katika mji wa Katesh, soko hili lililojengwa takriban miaka 10 iliyopita ilibaki bila bidhaa. Sasa maji yanatiririka hapa. Takriban wafanyabiashara 218 waliosajiliwa rasmi walipoteza mali zao. Nyaraka muhimu Pia zilipotea. Haya ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa soko hili.
Wengi sasa hatuna mitaji, wengi tumebaki hatuna hata kuanzia, kwa sababu watu wanategemea kuuza nyanya na vitunguu na vitu mbalimbali, wanunue chakula jioni, wapelekee watoto wapate chakula na wapate kujikimu kimaisha. Watu wengi sasa wamekwama, wengine wameanza kuomba misaada kwa ndugu zao, wanawasaidia, lakini wengi pia wanadaiwa mikopo braki na watu binafsi. Hata halmashauri iliwakopesha kina mama vikundi mbalimbali viko hapa ndani wanadaiwa pia. Kwa hiyo tumepata hasara nyingi, na nafikiri hata kumbukumbu za ofisi pale, ofisi ya soko pia ilibomolewa pale. Kumbukumbu sasa kwa sasa hatuna kumbukumbu nyingi, tumepata hasara kwa maeneo makubwa. Hata wale wanaocheza braki nani vikoba vyao hapa ndani tayari wana hasara kwa sababu kumbukumbu nyingi zimeenda na maji.
Wakazi wa maeneo ya Jorodom, Ganana na Katesh wanategemea kilimo, ufugaji na biashara kama shughuli zao za kiuchumi. Maporomoko haya yameathiri maisha yao katika nyanja mbalimbali. Hapa ni Ganana. Ninakutana na Elibariki Naman ambaye nyumba yake iliponea chupuchupu. Yeye na familia yake walisalia, lakini amepoteza shamba lake la miti na shamba la mazao.
Kwa hiyo kwa mazingira tuliko sasa, majira haya ni majira ya kilimo. Mimi kwangu hapa nimepoteza mbegu. Shamba hili mbele kwangu hapa tulikwisha kulima na ina mbegu, yako masalia ya mbegu utaiona hapo shambani. Na hiki ndio kile ambacho kinaanza kabla hatujaenda mashambani huko. Kwa hiyo mbegu niliyopoteza, chakula, hali ya maisha. Shambani kwangu hapa nilikuwa na miti ya mbao, nina miti ya matunda. Kwa hivyo kwa namna fulani maisha yetu tumeumia.
Elibariki ambaye nyumba yake imebaki pembezoni amepoteza majirani yake. Kama binadamu, Elibariki anasema kilichotokea ni kigumu kwake.
Maisha kwa hapa, hata kama lisingetukia tukio lingine tena, maisha kwa hapa ni machungu. Kwa sababu huyu Hasani ndiye mtu mwenye